Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Yes, mapema siku ya leo tumetoka kulishuhudia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu duniani FIFA limeweza kutoa tamko zito kupitia TFF kwamba wameweza kuifungia klabu ya soka ya Simba Sports Club kufanya usajili kwa kosa la kushindwa kumalizia malipo ya mchezaji anaofahamika kwa jina la Pape Ousmane Sakho, ambapo ikumbukwe klabu ya soka ya Simba waliweza kumsajili mchezaji anaofahamika kwa jina la Pape Ousmane Sakho kutoka katika klabu ya Teungueth ya pale Senegal. Lakini mchezaji huyu mara baada ya kusajiliwa, basi katika mkataba ambao Simba waliweza kusaini na Teungueth, basi kwa upande mwingine iwapo Simba watamuuza, basi Teungueth na wao watapewa fungu kidogo katika mkwanja ambao Simba wangemuuza Pape Ousmane Sakho. Lakini ndio hivyo, Simba wamemuuza kumuuza Pape Ousmane Sakho katika klabu ya QRM inayoshiriki ligi 2 pale nchini Ufaransa. Kwa hiyo klabu ya Teungueth wameona hawajapewa fungu ambalo Simba waliweza kuahidi, kwa hiyo wakaishtaki Simba FIFA na kuweza kuishinda kesi FIFA Simba. Kwa hiyo kwa upande mwingine FIFA wameweza kuifungia Simba kusajili mpaka pale watakapoilipa klabu ya soka ya Teungueth fedha za usajili wa Pape Ousmane Sakho, ambapo ikumbukwe Simba inavyosemekana wamemuuza Pape Ousmane Sakho kwa zaidi ya dola 700,000 za Kitanzania, zaidi ya bilioni 1.5 kama fedha za usajili. Sasa habari kufikie kutoka taarifa ambayo imeweza kutolewa na TFF kuhusiana na swala la Simba kufungiwa usajili ni kama ifuatavyo. Lakini Simba wameweza kujibu mapigo kwa hiki ambacho kimeweza kutolewa na FIFA kwa kutoa taarifa nao kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea leo. TFF wameweza kusema hivi: taarifa, klabu ya ligi kuu ya NBC ya Simba imefungiwa kusajili mpaka itakapolipa madai ya klabu ya Teungueth ya Senegal kuhusu mchezaji Pape Ousmane Sakho. Uamuzi huo umefanywa na shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu FIFA baada ya klabu hiyo kushinda kesi ya madai dhidi ya Simba kutokana na mauzo ya Sakho kabla ya kujiunga na Simba. Sakho ambaye ni hivi sasa anacheza timu ya QR Quevel Roten Metropole ya Ufaransa alikuwa mchezaji wa Teungueth. Klabu hiyo ya Teungueth ilifungua kesi FIFA dhidi ya Simba ikiidai sehemu ya malipo kutokana na mauzo ya Sakho. Simba ilitakiwa iwe imetelekeza uamuzi huo ndani ya siku 45 tangu ilipotolewa, lakini haikufanywa hivyo. Wakati FIFA imeifungia klabu hiyo kufanya uhamisho wa wachezaji wa kimataifa, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limeifungia Simba kufanya uhamisho wa wachezaji wa ndani. TFF inazikumbusha klabu kuheshimu sheria, kanuni na taratibu za mpira wa miguu ili kuepuka adhabu mbalimbali ikiwemo kufungiwa kusajili wachezaji. Hao ndio TFF leo siku ya leo wakitoa taarifa hii kuhusiana na Simba kufungiwa usajili. Sasa Simba nao kupitia CEO wao ama mtendaji mkuu ambaye anahusika na kila kitu, basi mtendaji huyu wameweza kutoa taarifa kwa umma kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Simba Sports Club wanasema hivi: taarifa kwa umma, klabu ya Simba inapenda kuujulisha umma kuwa ilimuuza mchezaji wake Pape Ousmane Sakho kwa klabu ya Quevilly Rouen Metropole ya Ufaransa mwezi Agosti 2023. Makubaliano ya malipo ni awamu mbili. Malipo ya awamu ya kwanza asilimia 50 yalipwa tarehe 2 Oktoba 2023. Klabu ya Simba ilikuwa inasubiri awamu ya pili ili kulipa asilimia 15 za mauzo kwa klabu ya Teungueth ya Senegali. Kwa hiyo tunashuhudia katika aya ya pili ya barua hii Simba wanamaanisha kwamba awamu ya pili ya malipo wao wameyapokea tarehe, awamu ya kwanza ya malipo kutoka Teungueth mauzo ya Sakho wameyapokea tarehe 2 Oktoba 2023 na wamepokea asilimia 50 tu ya malipo ya Pape Ousmane Sakho. Kwa hiyo bado kuna awamu nyingine ya mwisho ambayo Simba watakwenda kumaliziwa hela yao. Kwa hiyo Simba walikuwa wanasubiriwa walipwe awamu ya pili kisha ndipo waende kulipa asilimia 15 ya mauzaji ambao Sakho ameweza kuuzwa katika klabu ya QRM. Kwa hiyo klabu ya Teungueth wanaidai klabu ya soka ya Simba asilimia 15 tu ya mauzo ya Pape Ousmane Sakho. Kwa hiyo barua ikaendelea kusema hivi: klabu ya Simba inakiri kuwa kulikuwa hakuna mawasiliano na klabu ya Teungueth ya Senegal yaliyopokelewa kadhia hii. Hata hivyo, klabu ya Simba inapenda kujulisha umma kuwa iko mbioni kukamilisha malipo haya hivi punde.
Klabu ya Simba itaendelea kuheshimu sheria na kanuni na taratibu za mpira wa miguu kama ambavyo imekuwa ikifanya. Kwa hiyo tunashuhudia Simba wao, tunaona kwa upande mwingine wanavyodai kwamba hawakufanya mazungumzo na klabu ya Teungueth ya pale Senegal. Kwa hiyo Senegal wale Teungueth wameamua kwenda kushtaki tu Simba pasipo kuzungumza na klabu hiyo. Kwa hiyo tunashuhudia kwa upande mwingine Simba wamesema kwamba watakwenda kuilipa klabu hii mapema mara moja ili waweze kufunguliwa kusajili. Kwa hiyo tunashuhudia Simba wao mpaka sasa hela Sakho wamepokea asilimia 50, ambapo fedha hizo wamezipokea tarehe 2 mwezi wa 10. Kwa hiyo bado kuna asilimia nyingine 50, huku klabu ya Teungueth ikitaka kuchukua asilimia 15. Kwa hiyo Simba wamedai kwamba watalipa hiyo asilimia 15 usajili wa Sakho ili waweze kufunguliwa usajili. Nenda eneo la comments kwa hiki ambacho kimejiri, nini maoni, nini mtazamo. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.